Miguu. Kila mtu sema mguu, sema nyayo. Hauwezi kuwa na mguu kama hauna nyayo, si ndio? Kitu kinaitwa nyayo ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na hiki kitu ndicho ambacho tunapaswa kukishughulikia leo. Haleluya! Na ndiyo utaelewa sasa, kama Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu yako, maana yake ni nini? Maana yake kila kitokanacho na ardhi ni mali yako, unapaswa ukimiliki. Lakini je, nini unamiliki? Unamiliki madeni, unamiliki hela. Wakati Waisraeli wanachukuliwa mateka, kwa lugha nyingine walikuwa wamenyang'anywa mamlaka, kwa wako chini ya mamlaka nyingine. Mamlaka ya mtu, ili idhihirike mamlaka ya mtu, ni lazima miguu yake iwe na nguvu ya kucommunicate na udongo. Hauwezi itwa mwenye mamlaka kama udongo umekukataa, maana kila unayemuongoza anatokana na udongo. Kila unachokimiliki kinatokana na udongo. Kwa ukipishana na udongo hauwezi kuwa mamlaka. Ili wateja waje kwako, ndugu, hautegemei sana hewa, unategemea udongo. Haleluya! Kwa nini Paulo anawaambia Waebrania kwamba vyote vilirudishwa chini yenu, lakini hamjaona? Maanake sasa anawaambia nimekuja niwaondoe hivyo vyote, niondoe upofu wa kutokuona baraka zenu, kisha nifungue macho. Ili macho yako yafunguke, lazima miguu iwe sawa. Hauwezi kuwa wewe unaona alafu miguu haiko sawa. Kama miguu yako, macho yako yanaona alafu miguu haina nguvu, wewe kuona kwako ni bure, hakukusaidii chochote. Ukiona hapa kuna fursa ya kufungua duka alafu miguu haina nguvu ya kukaa kwenye hilo duka, ndugu, umeona fursa ya bure ambayo haina faida kwako. Ndio nataka leo tufungue miguu yako ili macho yako yakiona kwenye fursa, miguu kupeleka kwenye fursa. Macho yako yakikuona, yakiona mahali kuna baraka, miguu kupeleka kwenye baraka. Macho yako yakiona mahali kuna hela, miguu kupeleka kwenye hela. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Wengi sio vipofu, wengi wanaona, lakini uwezo wa kufikia hawana. Ndio nafungua miguu yako uanze kufikia kwenye baraka zako. Vingapi ulivyovipoteza? Ulivipoteza kwa sababu miguu yako iko chini ya utawala wa mapepo. Wewe ni mtumwa. Ndio lazima miguu ifunguke, vitu vyako visipotee tena. Kwa tunapofungua miguu yako tunarudisha uwezo na mamlaka ya kukanyaga mahali ambapo unaweza pata vya kwako, na mahali ambapo hakuna vya kwako hautakuwa na ruhusa ya kuishi wala kudumu kule. Na ndio ninataka nikwambie leo, kuna watu ambao watatolewa kwenye mamlaka ya utewi ya mateso, kuna watu watatolewa kwenye mamlaka ya utumwa ili ya kwamba waishi kwenye mamlaka ya kufanikiwa. Na mimi nakuombea uwe wewe miongoni mwa watu ambao wataishi kwenye maisha ya kufanikiwa. Uwe ni miongoni mwa watu ambao wataanza kukanyaga mahali kuna baraka zao, mahali ambapo ni kwao, na utumwa wa kipepo uondoke ndani yao. Haleluya, haleluya. Ukisoma Yoshua 1:3 na yenyewe pia nasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki kama nilivyomwapia Musa. Haleluya. Ina maana kwamba baraka za mtu zinafungwa kwenye kiapo cha mtu. Sawa? Zimefungwa kwenye kiapo cha mtu. Lazima Mungu kwanza anyang'anye baraka zilizo kwenye kile zilizofungwa kwenye hicho kiapo, kisha wape. Wengine zilifungwa na bibi alishakufa, wengine shangazi alishakufa, wengine mume alikufa, wengine mke alienda, wengine uliolona mwanaume wasio wako, wa kwako alienda. Unanielewa vizuri? Lakini baraka zako ziko mikononi mwake na zimeshadaivetiwa, zimechukuliwa. Mtu mwenye ahadi ya kukufanikisha wewe hayupo ama hujakutana naye. Sasa kinachoweza kusababisha wewe ukutane naye ni miguu. Ndio na lazima tufungue miguu yako, kisha tufungue hizo baraka ambazo za viapo ambazo Mungu alikuwa ameziapia kwamba hizo ni haki yako, tuzikomboe mahali zilipo na tufungue miguu yako ifike mahali ambapo ni kwako uanze kumiliki. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu na kanyaga kwenye duka ambalo kuna mtu ambaye aliapishwa kwamba kwenye hili duka hakuna mtu atafanikiwa isipokuwa kila atakayeingia hapa lazima atafilisika. Maana yake hela zitakuwa zinaingilia hapa, lakini zina mlango wa kwenda, kwa sababu sio kwako. Miguu yako iko kwenye utumwa. Ndio Waisraeli wote walikuwa wanafyatua matofali usiku na mchana, lakini hawawezi kujenga nyumba zao, watajenga nyumba za Wamisri. Walikuwa wanaweza kufyeka majani ya ng'ombe, lakini maziwa watakamua watu wa Misri. Ndio kuna watu wanafanya biashara hauoni faida, faida yako Ambayo sio ya kwako, miguu yako haina nguvu ya kumiliki. Ndio nafungua nyayo zako leo, ili kila utakaposimama uanze kuona matokeo, kila utakaposimama uanze kuona faida, kila utakaposimama uanze kuona maendeleo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Ninatabiri ardhi ya Arusha ikakusikiliza kuanzia leo na ukaikanyagia, itapike baraka zako. Ninakutabiria Tanzania ikasikia harufu ya nyayo zako, itapike baraka zako, itapike afya yako, itapike uzima wako, itapike hela yako, itapike kazi yako, itapike nyumba yako. Kuna watu ambao ni wazazi wa kwetu, walitumwa watu duniani watubariki, lakini tumeambulia laana. Mama mzima anakuambia kuwa uyaone, na unayaona kweli. Mpaka leo huna hela, unaona tu magorofa yamepita yamepanda juu, na ukijaribu kupiga hodi mganga anakuambia umekuja kufanya nini? Kuna andiko alikuwa anasema hapa kwamba wakati Isaka anazeeka alichukua Yakobo na Esau. Alimchukua Esau akasema, ngoja nikubariki, nenda kanichinjie nyama, nenda kaniwindie nyama uniletee hapa nile, kwa sababu sasa hivi nimezeeka, lakini pamoja nimezeeka siwezi kufa bila kukurithisha baraka. Siwezi kufa huku kwenu nyinyi mnadai mashamba, wenu mnadai nyumba za watu, mnadai viwanja vya wazazi wenu. No, baraka ya mzazi sio kiwanja. Maneno unayotamka kutoka kwenye kilindi cha moyo ndio nguvu ya mafanikio yako. Unanielewa? Ndio unakuja kanisani, mchungaji nisaidie nipate hela, nisaidie nipate hela, mimi hapa hivi jinsi unaniona sina hata nauli, naomba nipatie nauli. Mchungaji kazi yake sio kukupa nauli. Mchungaji kazi yake ni wewe umfurahishe, kisha tamke maneno yanatoka ndani ya vilindi vya moyo wake, kisha mbingu zinaweka muhuri, unaenda kufanikiwa mahali kokote unakokwenda. Si kama kuna Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna jamaa kiwete. Huyu kiwete maana yake ni nini? Alikuwa amelegezwa miguu, alikuwa ameharibiwa miguu. Ndio wameharibu miguu yako, miguu inawasha kwa sababu kuna vitu wamekuwekea ili popote utakaposimama wao wanaelewa taarifa zako. Ukikanyaga kwenye duka unaenda kununua vitu vya jumla, wanaelewa umenunua vitu vya jumla. Ukiingia duka la rejareja, wanaelewa umenunua duka vitu vya rejareja. Ukienda nyumbani, wanaelewa uko nyumbani. Ramani yako iko mikononi mwao kupitia alama walizoweka miguu yako. Wakati miguu inakuwasha, maana yake wanatoa taarifa, vilivyo ndani yako vinatoa taarifa kwa aliyekufunga kwamba huyu sasa hivi anaingia kanisani, kwamba huyu sasa hivi anaenda maombi, kwamba huyu sasa hivi baada ya masaa 2 ataingia maombi. Kwa hiyo sasa hivi unapopeleka taarifa, kisha wanaopokea taarifa wanaifanyia kazi taarifa. Wakati miguu inaanza kuwasha, maanake wanapeleka taarifa kwamba huyu mtu hela zimekaribia kufika mikononi mwake. Kwa hiyo lazima kwamba tupange hii miguu yake iende kusimama mahali ambapo si kwake, ili akipata milioni 1 anasema leo naenda Moshi, kumbe Moshi si kwake, Arusha ndio kwake. Anaenda Moshi, hela zinaenda kumalizika Moshi, kwa sababu hakukuwa kwake, ameingia kwenye utumwa. Na kwa sababu miguu haina nguvu, hawezi kumiliki kokote. Faida ya kuwa na miguu yako yenye nguvu, ukiingia mahali ambapo si kwako unamiliki hivyo hivyo. Ndio maana leo wakati ambapo Rais Magufuli akiingia kanisani hapa sasa hivi, lazima tutakubali kwenda kuchukua viti vya kukodi tuviweke hapa, rais akalie, na watu wote watasema, watapiga saluti, waseme rais ameingia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ni yake. Kwa kama wewe si kwako, wewe sisi wote tunaona kama sio halali yake kuingia hapa, lakini yeye akiingia lazima kuna vitu vipya viingie ndani yako, kwa viingie kanisani. Kwa nini? Kwa sababu anajua ameingia mwenye kwake, ni lazima tumkaribishe vizuri. Imefunguka miguu yako utakapokuwa unaingia, hata kama umeingia kwenye eneo ambalo watu wanafilisikaga, wakati utaingia wewe watasema hii sampuli sio ya kwetu, hii sampuli sio ya kufilisi hii, huyo ameingia mwenye kwake, mbingu zimemkubali huyo, halafu Mungu amekubali huyo, halafu Yesu amemkubali huyo, halafu Roho Mtakatifu anaye huyo, malaika wa jeshi wako wanamlinda huyo, halafu miguu yake ni kama chuma. Na ndio Yesu akasema miguu yenu itakuwa ni kama chuma, itakanyaga mbigili na mea na mawe na miba, lakini miba haitatoboa miguu. Na ndio nakutabiria leo, miguu yako ikawe na nguvu ya kukanyaga miba na mbigili, kumaanisha kwamba kukanyaga kwenye maskini na mateso, na mateso asikuingie. Ukanyaga kwenye ardhi ya laana, lakini laana isikuingie. Ukanyaga kwenye ardhi iliyofungwa na mapepo, lakini mapepo isikufunge wewe. Ukakanyage ardhi ambayo imekataliwa kulimika, lakini wewe ikakubali mazao yako. Kuna watu umekaa mahali ambapo kazi yako wewe hakuna kitu kinaenda. Unakaa kwenye duka zuri lina kiyoyozi, unakaa ofisi.
Nzuri, lakini mshahara ukipata haupo, ukipata mshahara hauoni, hakuna kitu unafanya. Unakaa umezaliwa kwenye kijiji kizuri, kimashamba yanakubali vizuri, mahindi yanakubali, mpunga unakubali, lakini wewe hakuna unachovuna. Ni nini? Uko kwenye mlango mzuri, sio wa kwako pale, ni wa kanisa, sio wa kwako, ni wa kanisa, sio wa kwako. Mwenye kanisa ndio atafanikiwa, lakini wewe ambaye sio kwako hautafanikiwa. Na leo nimekuja hapa, kila mtu ambaye anaishi ambako sio kwake, miguu yako ikutoe ambako sio kwako, miguu yako ikutoe ugenini. Haujanielewa? Nasema miguu yako itoe ugenini, ikutoe ugenini, uanze kuishi kwako. Elekea kwako kuanzia leo, elekea kwako kuanzia leo, elekea kwenye kazi yako kuanzia leo, elekea kwenye biashara yako kuanzia leo. Pokea nguvu ya kwenda kumiliki baraka zako, pokea uwezo wa kumiliki vya kwako, pokea mamlaka ya kumiliki vya kwako. Miguu yako haitalaaniwa tena. Ninaondoa laana ya